Donge Heroes kutoka Donge wamepata ushindi wa mabao 2-1 na kuwatoa Auto Brazil ya Amani waliovalia jezi rangi ya njano, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mau B. Na katika uwanja wa Mau A, timu ya New Juve ya Meli Nne waliovalia jezi rangi nyeusi kwa weupe wamefanikiwa kutinga hatua hiyo baada ya kuwatoa Malaysia ya Kikungwi kwa penalti 4-3 kufuatia dakika 90 kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Nahodha wa New Juve Sabri Ramadhan China amezungumzia mchezo huo ambapo kiongozi wa Malaysia amesema msimu ujao atabadilisha jina la timu yao kutoka Malaysia na kuitwa Kikungwi FC.
Defense tumeweka goli na sisi nini goalkeeping kafanya mistake ndio amerejesha. Maana yani hata second haijatimia nimerudisha goli. Lakini sasa tukamwambia kwamba okay, mpira unacheza dakika 90, tukaendelea tukacheza vile vile, ikawa ngoma draw, wakatoa penalty. Sasa tukamwambia lile kosa ulilofanya ni sasa hivi ni kazi yako wewe kulifuta, kwa sababu watu yale watasahau ukitoa penalty. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu kamsikia, katoa penalty tatu.
Sasa tunarudi kwenye jina la asili kwa sababu tunatokea Kikungwi na timu yetu tumepanga kwamba tuite Kikungwi FC ama Kikungwi Star kama ilivyokuwa kwa timu kubwa ya daraja pale, kwa sababu hii ni maskani, lakini tutabeba jina la kijiji.
Mwenyekiti wa kamati inayosimamia mashindano hayo Sadiki Ali amempongeza meneja wa uwanja wa Mau kuruhusu mashindano hayo kuendelea kuchezwa viwanjani hapo.
Tarajia kufanya draw la kuelekea robo finali. Kwa hiyo nani atacheza na nani na nani atacheza na nani, draw ndio tutakaweza kuzungumza. Sisi siku zote hatupangi nani na nani anacheza sehemu ambayo ya siri, tunapanga hadharani. Kwa hiyo kesho tunatarajia wakati wa saa 5 kamili ZBC TV na Spice FM Radio ya 97.7 tunatarajia kwenda mubashara draw yetu ili wananchi wale wengi wapate kuifuatilia na wapate kujua nani na nani watakutana katika robo finali. Na kubwa zaidi hapa nipenyeze tu kuwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Amezungumza kitu kusema kuwa Magirisi kiwanja ambacho sio kizuri sana, na kweli, lakini leo hii tunayo Yamle Yamle inachezwa ndani ya kiwanja cha Mao Zedong. Wananchi unawaona, watazamaji unawaona waliofika kwa wingi na hamasa kubwa. Lile swala watu wamelipenda mno, na hii mimi naendelea kumpongeza rais wangu.
Timu nane zilizoingia hatua robo fainali ni Mboriborini, Juve Camp kutoka Daraja Bovu, TRA ya Magomeni, Mazombi kutoka Welezo, Mbirimbini ya Meli Nne Uzi na Manchester kutoka Uroa. Kwa habari za michezo na burudani, mimi na Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.